Dr. Befrina Igulu ni mhandisi kutoka Baraza la Taifa la Uhifadhi na Mazingira, lakini pia ni msimamizi wa mradi wa kudhibiti matumizi ya zebaki kwa wachimbaji wadogo. Na leo tumeweza kuja kushirikiana na wenzetu wa FEMATA ambao wameandaa kongamano hili, na sisi kama Baraza la Taifa tukaona kwamba ni vyema tuje tushirikiane nao ili tuweze tukatumia mwanya huu kuweza kutoa elimu ya mazingira, hasa kwenye uwajibikaji wa ujumla wa wachimbaji katika utunzaji wa mazingira, lakini kikubwa kabisa kuweza kupunguza matumizi ya zebaki kwa wachimbaji wadogo. Kwa hiyo tunashukuru kwa mwanya huu tumeweza kutoa elimu kwa ujumla na wenzetu wamepokea, lakini pia tumepokea changamoto zao ambazo ni za kimazingira, kitu ambacho tunaenda kukifanyia kazi.
Labda athari ni kubwa kiasi gani?
Athari ya zebaki kwa ukubwa ni kubwa kwa maana sekta ya wachimbaji wadogo mpaka sasa hivi tunaona wanatumia takribani metric ton 18 mpaka 21 za zebaki. Kwa hiyo hiki ni kiwango kikubwa sana, na idadi ya wachimbaji inazidi kuongezeka. Kwa hiyo sasa ina maana hata haya matumizi ya zebaki, wale ambao bado wana uhitaji wa kutumia bado ni wengi. Na kiujumla sisi tunasisitiza kwamba yawe ni matumizi salama, kwa sababu kutumia zebaki katika hali ya usalama inaweza sana kupunguza haya matumizi makubwa ya zebaki, kwa maana kwamba unaweza ukaitumia na ukairecover na ikatumika mara nyingine tena na mara nyingine tena.
Kwa majina naitwa Lista Festo Balegele, Katibu Mkuu Shirikisho la Vyama vya Wachimbaji Madini Tanzania FEMATA. Kwanza kabisa inabidi mfahamu uchimbaji madini una uhusiano wa moja kwa moja na maliasili, jamii na mazingira kwa ujumla, na ndio hasa swala la mazingira linapoingia. Na tunapoongelea swala la mazingira ni kwa madini yote. Ila kwa sasa baraza letu la mazingira kwa maana ya NEMC limekuja na mradi maalum wa kuangalia utaratibu wa kupunguza na kuiondoa kabisa matumizi ya zebaki kwa sisi wachimbaji, hasa kutokana na madhara yake ambayo ni ya muda mrefu, na ndiyo hasa uhusiano huu unapojengwa moja kwa moja. Sasa kabla sijaanza kusema nawaambia nini wachimbaji, kwanza nipongeze kwa dhati kabisa utaratibu uliotumiwa na NEMC. Badala ya kuwa kiongozi tu wa serikali anayetumia nguvu kuhakikisha sheria na taratibu zinafuatwa kwa maana ya enforcement, wanatumia nguvu sana kuhakikisha kwanza inatoa elimu kwa kushirikisha na kuhakikisha katika haya maamuzi wanaihusisha wachimbaji wenyewe wadogo, kwa kuhakikisha wajumbe katika hizi kamati wanatoka kwenye uchimbaji mdogo kuwa kitu shirikishi, kutoa elimu kwa wao kujifunza na sisi kutufundisha na kuweza kutushirikisha. Lakini sasa nini kinafanyika? Matumizi haya ya zebaki yamekuwa ya kiwango kikubwa kwa wachimbaji wadogo kwa kutokana na historia ya muda mrefu, urahisi wa upatikanaji wake, lakini urahisi wa bei. Sasa NEMC wamekuja na kwanza kutoa mafunzo, lakini la pili kuhakikisha inapatikana njia mbadala ya matumizi mbadala itakayokuwa rahisi na rafiki ambayo mchimbaji mdogo ataipata muda wote. Sasa mimi nawaeleza nini wachimbaji wadogo? Matumizi ya zebaki yana athari kubwa sana, na athari hiyo ni ya vizazi kwa vizazi. Tunaelewa, nisingependa nichukue muda mrefu kulieleza hili. Ni vyema sasa kushiriki mafunzo ya moja kwa moja yanayotolewa na NEMC kwa kushirikiana na vyama vyetu vya wachimbaji madini wa mikoa, shirikisho letu la FEMATA, ili kuweza kupata njia mbadala na rahisi. Kama ambavyo mmesikia kwenye uzalishaji wa dhahabu, zebaki ilikuwa inatumika kama njia ya kwanza ya ukamuaji wa madini ya dhahabu. Sasa hizi wanakuja na mpango utakaowaletea mitambo rahisi na rafiki, makarasha madogo ambayo wachimbaji wadogo wanaweza wakayapata kwa maana ya wao wenyewe, na matenki ambayo ni rahisi na rafiki ambayo hata kwa vikundi tu wakiungana wakachanga wanaweza wakayatumia, ambayo itakuwa ni njia mbadala ya ukamuaji wa dhahabu. Sio tu njia mbadala, itakuwa rahisi na rafiki, lakini yenye manufaa makubwa zaidi.